Ya karibu mpenzi mtazamaji wa GBN. Baada ya Faiza Ally kuweza kuposti picha yake akiwa leba, akiwa ametoka kujifungua, watu wengi wametoa maoni yao, akiwemo Snura Mushi ambaye yeye ameelezea waziwazi bwana alichofanya Faiza Ally sio sawa. Na posti ya Snura Mushi alikuwa anasema, najua wengine mtasema mbona na yeye hana adabu, ila ukichunguza utagundua sehemu yangu ya kiuno pekee ndio yenye kuniponza, sinaga mambo mengine ya ajabu na sitokuja kuwa nayo kamwe. Faiza ndugu yangu, hii umepitiliza, tustiri wanawake wenzio. Mwanamke anapotaka kujifungua hata kwa ghafla barabarani zinatafuta nguo kuziba. Leba ni siri yetu kina mama. Kuna mengine tunafanya kule hayastahili kutoka nje. Ni wengi wanashuti mpaka video, ila zinabaki kuwa kumbukumbu zao na sio kuweka hadharani kila mtu akaona. Inakuwa vipi? Hii ni aibu yetu sote, tunadhalilika kupoteza heshima ya mama na tunadharauliwa sana kwa mitindo huu. Hata ndugu zetu wakija kuwa hawaruhusiwi kuingia leba, ni manesi na madaktari tu, na kama private basi ataruhusiwa mumeo. Hizi ndizo tamaduni zetu, tusijikatae sana kwa kutukuza uzungu, mengine tuwaachie wenyewe, sisi tubaki kuwa sisi. Hashtag nilimkwaza pole. Basi bana Faiza Ally kuweza kuona posti hiyo Snura Mushi, yeye alichojibu tu ni kwamba alisema video yako ya chura na picha ya mama leba bora nini na mauno kuto kuhamasisha ngono kwa njia ya mziki kweli. Hebu jiongeze bwana, nimezaa, hiyo ni natural mama. Wanangu watakuwa wasomi, hawatakuwa na fikra za kipuuzi za kama zako na wengine. So stupid of you kama mziki wako. Hashtag post ya muda mfupi Snura Mushi. Basi bana, ni kwamba watu wengi wameweza kucomment, wengine wakisema alichofanya Faiza Ally sio sawa, na wengine wamempongeza kwa ujasiri alionao, huku wengine wakiendeleza na utani. Je, ni sawa kwa mwanamke wa Kiafrika tena mwanamke wa Kitanzania kuweza kuposti au kuonesha picha zake akiwa leba hadharani? Na komenti yako hapo chini inahusika. Kumbuka kulike, kucomment na kushare video hii popote pale ambapo wewe unaweza kufanya hivyo. Asante kwa kuitazama GBN.